Ambao kwa mimi binafsi naunga mkono kuletwa hapa bungeni leo na kuweza kuujadili ili kwenda kumsaidia Mtanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu kama walivyotangulia kusema wenzangu ni mswada ambao umekuja bungeni mara nyingi, lakini tukawa tunaurudisha kutokana na mapungufu mengi yaliyokuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli naipongeza wizara pamoja na kamati hii ya afya kwa kuweza kupitia mswada huu vizuri na kuweza kuuleta sasa ukiwa walau una sura nzuri ambao utakwenda kumkomboa Mtanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi binafsi nimefarijika sana kuja mswada huu kwa sababu sasa Watanzania watakwenda kupata huduma ya afya ambayo ni ya uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kupongeza mswada huu, lakini mimi ambaye ni mbunge wa jimbo la Konde, kuna mambo ningependa kushauri. Mheshimiwa Naibu Spika, naona kuna baadhi ya sehemu haijakaa sawa katika mswada huu. Kwa mfano, katika ukurasa wa 10 pale namba 8D, huduma za afya zitatolewa kulingana na michango. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili la kusema kwamba zitatolewa kutokana na michango bado inaonekana kama kuna utofauti wa wananchi. Huduma hii ya afya inatakiwa iende kwa wananchi wote bila kuleta ubaguzi. Kusiwe na kwamba mwenye kutoa mchango mkubwa ndio atapata huduma hii na mchango mkubwa hivi. Huduma za afya tunajua kwamba kuna viwango tofauti. Hii ni namna ya utoaji wa huduma, lakini sio zile huduma za afya zenyewe. Huduma za afya zenyewe kwa magonjwa yote ziwe ni kwa yote. Na Mheshimiwa Naibu Spika, huduma hii inapaswa kuwa sio ya hiari, ni kwa wote. Kwa sababu gani nasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika? Ni kwa sababu wananchi wote wanahitaji hii huduma. Sasa tukisema ni ya hiari, sasa itakuwa baadhi ya wananchi wanaweza kuamua wasiingie, lakini wakakutana na hii shida. Mimi napendekeza Mheshimiwa Naibu Spika, huduma hii ya kuingia kwenye bima ya afya iwe kwa wote na isiwe kwa hiari. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema kwa sababu ni jukumu la serikali, ni jukumu la taifa kuweza kutoa huduma sahihi kwa wananchi wote kwa magonjwa yote. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa kweli nimeona hapa vyanzo vya kupata fedha kwa ajili ya kaya maskini. Kwa kweli mimi bado haijaniingia vizuri, sijafahamu vizuri. Naona kama jambo hili kweli wamejitahidi kufikiri, lakini wamezungumza fedha ambazo zitasaidia kaya maskini ni ile zinazotokana na kodi ambazo zitatozwa kwenye vinywaji vikali, betting, michezo ya kubahatisha. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, hizi kwanza ni vyanzo vya mapato vya nchi kwenye bajeti yetu kuu. Sasa leo tunavipeleka moja kwa moja huku, na tunapokuja na bajeti hapa huwa tunaona ni ndio vyanzo vya mapato. Kwa nini tunavipeleka kwenye mfuko huu? Au tume change gear sasa tunavipeleka moja kwa moja? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mapato haya, hii ni njia moja ya kuwakataza watu wasifanye betting. Unapotoa kodi kubwa kwenye betting, maanake unazuia betting. Unapotoa kodi kubwa kwenye vinywaji vikali, maanake unazuia nani. Kwa hiyo watu wakiacha kunywa pombe kali, wakiachwa kucheza hii michezo, fedha hizi za mfuko zitapatikana wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashauri mifuko ya hifadhi ya jamii iwe ni chanzo cha fedha hizi, iwe ni chanzo za fedha hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimefuatilia kwa makini swala hili.
Nachukua mfano wenzetu nchi ya Uingereza. Kule ni watu wote wanatibiwa kwa mfuko wa bima afya, mwenye kazi, asiokuwa na kazi, lakini michango yao inakuja pale mwenye kipato official kinakatwa moja kwa moja. Yule ambaye hana michango, hana kipato, ambaye anapokea fedha za msaada wa serikali, yeye anatibiwa bure na anapata huduma zile zile ya yule mtu aliyochangia. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashauri bima hii iwe kwa wote, kwa lazima, lakini vyanzo hivi viwe ni vya uhakika, ikiwemo kuingizwa katika bajeti kabisa bila kuangalia kwanza tunakwenda kupata vyanzo hivi vya michezo ya betting na nini. Mheshimiwa Naibu Spika, hilo ni moja. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna sehemu hapa Mheshimiwa Waziri hapa kabla ya kuja na huu mswada aliwahi kusema kwamba mfuko wetu wa bima afya ni umechoka. Sasa leo hakuja kutueleza kwa nini sasa unakuja kupata msuli. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili tulitakiwa tutafute kwanza tiba, kwa nini ulichoka huu mfuko, Lakini hakuja kutueleza, na tuliangalia hapa ripoti ya CAG ilisema kwamba fedha nyingi zimechukuliwa ndani ya mfuko huu kwa kutokana na hospitali za binafsi. Fedha nyingi wamelipwa ambazo umekuja kufanya mfuko huu kuwa dhaifu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashauri serikali isiogope kazi yake, ichukue bima hii ya afya kwanza kufanya pilots kwenye serikali yenyewe bila kuingiza kwenye private, kuingiza kwenye serikali yenyewe bila kuingiza kwenye private, iende moja kwa moja kwa wananchi kwenye shughuli za serikali, halafu akiona kwamba imefanikiwa ndio ziingie vituo vya private, kwa sababu tunaogopa tunaweza kuja kukwama tena. Hili jambo ni zuri, ni jambo jema, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kulileta kwa wananchi. Kwa kweli mimi huo ni ushauri wangu. Lakini
Asante. Kengele ya pili, asante.
asante Mheshimiwa.
Mengine unaweza kumwandikia waziri.